Kwa mwaka huu tumeshiriki kwa mara ya kwanza maonyesho haya ya kujiandaa na maafa, lakini kikubwa ni kwamba hivi vyanzo vya mionzi kuna uwezekano kabisa ukatokea mlipuko kama ule wa Fukushima na mwingine kama ule wa kinu cha nyuklia cha Chernobyl, lakini pia kuna uwezekano ukatokea janga la kinyuklia ambapo unaweza ukatokea na wizi au mlipuko wa chanzo chochote kile cha kinyuklia. Sasa kama sisi sheria pia inatutaka tuandae mkakati au taratibu mbalimbali ya namna ya kujiandaa na kudhibiti majanga yanapotokea hapa nchini. Ndio taasisi pekee ambayo imepewa majukumu hayo na serikali ili kuwalinda wananchi wasipate madhara yatokanayo ya mionzi, sio tu kwenye matumizi, lakini hata inapotokea janga la kitaifa au kimataifa. Na katika hilo tunashirikiana pia na Shirika la Nguvu za Atom Duniani ili miongozo mbalimbali inapotoka ina uhusiano na majanga, na sisi tuweze kushiriki vizuri, lakini pia tuwe na utayari pia wa endapo itatokea janga, basi na sisi tuwe na uwezo wa kukabili janga hilo. Lakini pia na taasisi nyingine au ambayo inahusiana na kemikali na majanga ya kibiolojia pamoja na hili ambayo tunasema ni CDRA, na yenyewe pia ni washiriki kwenye hilo, nalo ni inahusiana na majanga. Lakini pia tuna kituo ambacho kiko University of Dar es Salaam kwa ajili ya kupima uchafuzi wa hewa kwenye kuangalia kama endapo itatokea janga, basi kile kituo kina uwezo pia wa kurekodi taarifa za eneo ambalo kumefanyika jaribio la kinyuklia. Upande wa uchimbaji wa urani pia kwetu sisi tunasema tutafikia level ambayo itakuwa wanatengeneza final, itakuwa kitu tunaita yellow cake. Ni material sasa kwa ajili ya kwenda kurutubishwa tena zaidi. Kwa hiyo kwenye hatutegemei kupata janga kubwa sana ambayo itatokana na uchimbaji wa wale madini ya urani, japo na madini ya urani nayo yanatoa viwango fulani vya mionzi aina ya gamma na alpha. Sasa ikitokea janga, labda itakuwa janga lile wakati wa usafirishaji pia unawezekana ukatokea ajali, labda gari lile ikaanguka, makontena yale, kuna taratibu zake za namna ya kusafirisha. Kwa hiyo wale wasafirishaji au kampuni ambayo inasafirisha haitakiwi kusafirisha chochote kile kutoka kwenye mgodi kupeleka, kama watakuwa wanapeleka bandarini, lazima watafuata taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo watakuwa wanatoa taarifa before, wataandaa kama ni convoy ya lori 10, tutakuwa tunafuatilia wanapoanza mpaka wanapofika bandarini. Lakini wote hao lazima wawe na document ambazo ni za utayari wa kukabiliana na janga lolote itakapotokea wakati wanasafirisha. Hata ikifika bandarini, wanapohamishia mzigo kwenye meli, mwenye meli naye anatakiwa awe ameandaa utaratibu hapa. Okay, ikitokea ajali labda container limeanguka, zile kwenye container kuna mapipa yale ambayo ndio yanaweka ile urani, inapomwagika wanachukua hatua gani? Kwa hiyo taratibu lazima ziwekwe. Yule ikitokea anatakiwa amfahamishe mtu wa kwanza ni nani ambaye anatakiwa afahamishwe, kama ni consignor au consignee, alafu mpaka itakuja kufika Tume ya Nguvu za Atomu. Ikitokea kama ana uwezo wa kukabiliana nalo, atakabiliana nalo, watatoa taarifa Tume ya Nguvu za Atomu kwa kufuata taratibu walizoziweka ambazo pia na sisi tumezi.